Ni hali yake tutakaribishwa kwake katika kutano kubwa huko juu mbinguni. Mbinguni wimbo utavuma kama maji mengi, tutaona utukufu wa Yesu katika kutano kubwa huko juu. Turudie wimbo huo wakati wanafamilia wakiendelea kuaga. Huo wimbo wa 257, namba 158. Heri mtu amwaminiye Mungu Baba na Yesu Bwana, heri atakayefuata njia iendayo mbinguni. Tumsifu, tumsifu Mwokozi kwa wokovu tuliopewa, tumsifu mbinguni. Kwa furaha twakusanyika kusikia neno la Mungu mbinguni karibu na Yesu, tutashangilia milele. Tumsifu, tumsifu Mwokozi kwa wokovu tuliopewa, tumsifu Mwokozi, tutamwona kwake mbinguni. Ni heri kumwamini Yesu, ingawaje hatutamwona. Kwa wokovu tuliopewa, tumsifu Mwokozi, tutamwona kwake mbinguni. Ni heri kumwamini Yesu, ingawaje hatutamwona, siku moja, siku moja atatuita tuingie kwake mbinguni. Tumsifu, tumsifu Mwokozi kwa wokovu tuliopewa, tumsifu. 257. Siku ya kuisikia parapanda.
Usiguse hapa pepo wa presha. Hatutaki presha kwa jina la Yesu. Yesu Kristo tawala mahali hapa. Hatutaki presha kwa jina la Yesu. Tunaomba presha isipemba.
Asante.
Pepo wa presha ondoka mara moja. Hatutaki presha.
Tuimbe 257. Tulisema wamama muende moja kwa moja na wababa Wanaume tutapanga mistari miwili, tutapanga mistari miwili kuelekea huko ili jeneza litapita katikati. Tutakuwa ni kupokezana. 257. Siku ya kuisikia tuimbe. Siku ya kuisikia parapanda ya Mungu ikiita watakatifu wote, inashangilia rohoni mwangu uweli wa ukoo haufasiriwi moyoni na ufahamu. Ni nani abatizaye kwa Roho? Ni Yesu, ni Bwana Yesu. Pendo la udugu toka kwa nani? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Shangilia rohoni. Wakristo watakusanyika wapi? Kwa Yesu, kwake mbinguni. Watashangilia milele huko kwa ajili ya pendo lake. Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia rohoni mwangu asili moyoni. 75. Twende kuimba. Mimi ni msafiri mgeni duniani, si kwangu hapa chini, ni huko mbinguni. Ninatamani sana kukaa daima pamoja na babangu kwenye utukufu. Sijaona hapa mahali pazuri kama huko mbinguni. Sijaona ona hapa mahali pazuri kama huko mbinguni. Mwokozi uko huko, rafiki yangu mkuu, aliyenikomboa na kutoa dhambi, na hata nikiona furaha daima, ningali natamani makao sijaona naona za kufurahisha rafiki zangu wote wakinipendeza, ningali natamani makao mbinguni sija. Wababa endeleeni. Tutakaribishwa naye Mwokozi katika kutano kubwa huko juu. Tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake katika kutano kubwa huko juu.
Tunajua sasa hivi uko katika wakati mgumu, lakini tunatamani kuzungumza nawe kidogo kwa sababu wewe ni kioo cha jamii na umepatwa na msiba, na msiba huu kwa kifupi ni msiba wa taifa nzima. Kwanza tuambie kidogo historia ya marehemu ilikuwaje enzi za uhai.
Historia ya marehemu alikuwa ni mcha Mungu, anapenda familia yake. Kikubwa alikuwa ananipenda sana, mimi ndo mtoto wake wa kwanza. Wanajua watu walikuwa wanaona kwenye interview radio, nilikuwa nasema mimi babangu namwazia mema. Natamani kama miaka 3 ijayo, mpaka nilikuwa namwambia Mungu muongeze babangu hata miaka 3. Haja afurahie maisha ambayo unayatengeneza, unaona? Kwa hiyo kikubwa baba alikuwa mcha Mungu tu basi. Yeah.
Umehangaika huku na kule, labda una kitu gani cha kuzungumza wadau walionyesha uwepo wao au ilikuwaje?
Mimi nawashukuru sana wale ni support.
Walinishika mkono. Namshukuru dada Nikoda kutoka Marekani. Namshukuru Teli kutoka Marekani. Namshukuru Matiabo kutoka Marekani. Namshukuru Asia Sudi kutoka Dar es Salaam. Namshukuru Geri mchumba wangu popote alipo, namwambia asante sana kwa kufanikisha mpaka hili limekamilika. Sina mengi zaidi ya hayo.
Deus.
Hebu tuambie wewe, taarifa za msiba ulizipokeaje na wewe ni nani hapa kwenye familia?
Mimi yani huyu hapa aliyefariki ni ndugu yangu, manake baba mdogo ndo alioa hapa dada yake na wa hapa.
Tuambie taarifa za msiba ulizipokeaje mpaka sasa hivi una kitu gani cha kuzungumza?
Saizi kitu ambacho nilichonacho tu na nasema tu tupewe pole tu na watu walio hapa kwenye msiba, tujipewe pole.
Wewe mnahudhuria kama namna hii. Miaka ya nyuma kitendo cha namna hii kilikuwa hakipo kabisa. Kwa hiyo ni dhahiri inaonekana kwamba tayari wazalendo wameongezeka. Lakini pia nimshukuru na mchungaji kwa neno leo tupatia. Mimi niliamini kwamba 90% wataokoka. Sasa kumbe hakuna hata mmoja aliyejitokeza. Kumbe inaonyesha kumbe watu wana mioyo migumu. Ndugu zangu, kuna mchungaji mmoja aliwahi kusema kwamba duniani watu wana ramani za dunia nzima, ila hakuna mwenye ramani ya kwenda mbinguni. Watu wanasoma lakini ramani hawana. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nipende kuwashukuru. Hata siku nyingine mwe mnakuwa na wito wa namna hii. Hii kazi sio ya mtu mmoja. Yaani hata kama kuna mgeni ametoka kijiji kingine, tayari kwamba imeonyesha kwamba Kigadye kwa kweli watu wana upendo na wana ushirikiano wa hali ya juu. Na nimshukuru hata kitongoji kwa kweli anajituma sana. Mimi nilikuwa namwangaza kitongoji wa kitongoji hiki mimi simuoni. Sasa naona naye ajibika, ni kitongoji ambaye ni kitongoji kingine. Kwa hiyo huyu mama jamani, tuzidi kumuombea na kumpa ushirikiano wa hali ya juu. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.